Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Ama hakika ni huzuni imetanda katika jiji la Mwanza na nchi nzima. Hapa ni maeneo ya viwanja vya Nyamagana ambapo leo inafanyika shughuli ya kuwaaga ndugu zetu ambao walipata ajali jana katika mkoa wa Simiyu wakati wakiwa katika majukumu yao ya kikazi pale mjini Simiyu walipokuwa wakiongozana hasa na msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Asante sana wanakwaya kwa hiki ambacho mmekifanya. Kwa sasa tafadhali sana, naomba wale ambao tuko kwenye mstari tusubiri kwanza waliokaa waage, alafu tutaendelea na taratibu zingine.
Kupitia hapa tutakuonyesha yale yote ambayo yanaendelea hapa katika viwanja hivi vya Nyamagana hapa katika jiji la Mwanza. Mimi ni Hassani Yusuf.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sil thawaba ma qara'nahu min alqur'ani alazim wama hallalnahu min at-tahlil wama sallaynahu min as-salati ala an-nabi wama astaghfarnahu min al-istighfar hadiyatan nazila ila arwahi ikhwanina al-muslimun alladhina matu. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinun fazid ihsanihim wa in kanu musii'un fatajawaz anhum walaqihim birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa kusanyiko hili, kusanyiko ambalo sio kusanyiko la furaha, bali ndani yake limejaa huzuni. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunakushukuru na tunapokea maamuzi yako. Wewe unalolitaka linakuwa, usilolitaka haliwi. Mola wetu, matarajio yetu kama viongozi wa dini, matarajio yetu kama Watanzania, matarajio yetu kama serikali ni kuwaona vijana wanaojitoa kwa ajili ya nchi yao wakiendelea kuwepo, wakiendelea kuifanyia nchi yao. Mwenyezi Mungu, wewe umeamua, umetenda ulilotaka, maamuzi yako hayana pingamizi. Tunapokea maamuzi yako Mola wetu. Hawa walio mbele yetu ni waja wako, uliwaumba kwa utashi wako na ukawawekea muda wa kuondoka kwao duniani, na tarehe ya jana ilikuwa imetimia. Kwa imani yetu, kwa namna yoyote itakavyokuwa au kwa namna yoyote ingevyokuwa, wengekuwa safarini, wengekuwa nyumbani juu ya vitanda vyao, kwa muda ulioupanga Mola wetu, wengekuitikia wewe Mola mkuu. Ee Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa wapokee waja wako, na wewe Mwenyezi Mungu kwa yale mazuri walioyafanya waweke mahala ambapo wewe Mungu utaridhia. Mungu wetu, mkuu wetu wa mkoa Bwana Robert Gabriel na kamati yake ya ulinzi na usalama wameguswa na jambo hili. Mola wetu, watie nguvu, waondolee huzuni, wewe uwe faraja yao. Robert Gabriel ni kiongozi alionyesha dira, alionyesha njia katika mkoa wa Mwanza na kutoa matumaini. Basi Mungu wetu, msimamie, kuwa pamoja naye. Mola wetu uliotukuka, familia za marehemu wote wameguswa kwa kupotelewa na wapendwa wao. Mola wetu, uwe faraja yao, wape nguvu, wape ujasiri wa kupokea maamuzi yako. Mola wetu uliotukuka, wanahabari Tanzania, wanahabari mkoa wa Mwanza wameguswa katika hili, wameumia, wamewapoteza wenzao. Sisi katika Uislamu tunaamini habari ni sehemu ya maisha, habari ni sehemu ya uhai pale ambapo inapoendeshwa vizuri. Mungu wetu, wape nguvu na faraja wanahabari wote Tanzania. Mola wetu uliotukuka, amekuja kutufariji waziri mwenye dhamana Bwana Nape Nnauye, na ni hivi punde umempa daraja hii. Mungu, endelea kumuhifadhi, endelea kumlinda. Moyo aliyouonyesha leo endelea kuuonyesha pia, na endelee kuusimamia. Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa tunamwombea rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ameguswa pia na msiba huu. Mungu, endelea kumsimamia, endelea kumhifadhi, endelea kumpa ulinzi rais wetu.
Endelea kumpa tulizo rais wetu. Haya yaliyotokea ayapokee kama utashi wako Mungu uliyetukuka. Viongozi wa dini katika mkoa wa Mwanza, ya Rabbi, tumeguswa na hili, hatuna la kusema zaidi ya kupaza sauti zetu na kukuomba wewe Mwenyezi Mungu uliyetukuka, ikiwa kuna jambo umeliandaa liendelee kutokea katika mkoa wetu na nchi yetu, Mwenyezi Mungu tunalifukuza jambo hilo na kulizima jambo hilo na kuliondoa jambo hilo. Endelea kuifanya nchi yetu iwe nchi nzuri, majumbani kwetu, safarini kwetu, makazini kwetu. Endelea kuifanya nchi yetu ya Tanzania idumu katika amani, idumu katika utulivu. Wafanye Watanzania waendelee kuheshimiana, kupendana na kushirikiana. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini katibu tawala mkoa pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wilaya, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani, Jaji Rumanyika, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini wakiwemo kamati ya amani mkoa na wilaya, waheshimiwa wabunge wetu wakiongozwa na mwenyeji ndugu Edwin Soko, mwenyekiti wa Press Club Mwanza, lakini pamoja na mkurugenzi wetu wa UTPC, waheshimiwa viongozi wote wakuu wa taasisi za serikali na binafsi, uongozi wa watemi wa Tanzania pamoja na machifu wote mliojumuika nasi, wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya na sekretarieti pia ya mkoa, waheshimiwa madiwani, meya wetu wa jiji, lakini pia wenye viti wa halmashauri za wilaya, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya siasa ambao nimewaona hapa, viongozi wa baraza la wazee, wasafirishaji, watumishi wote wa umma binafsi, viongozi, waandishi wa habari wote, ndugu zetu wafiwa mlioko hapa, lakini kwa namna kubwa wawakilishi wa vyombo vya habari na wanahabari wote ambao mmejumuika kwa wingi katika siku hii ya leo, jamaa wote waombolezaji, wana Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, najitahidi kwa neema ya Mungu kuzungumza, lakini sina nguvu za kuzungumza. Kwenye msiba inahitaji neema, ujasiri, angalau wa kutoa sauti, kwa sababu ni kilio, ni majonzi. Lakini nitazungumza machache sana. La kwanza, naomba niwape salamu wafiwa wote, wana Mwanza, viongozi wenzangu, kutoka kwa viongozi wetu wakuu. Kwanza naomba mpokee salamu pia ambazo tangu jana tumekuwa tumepokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alipata habari za msiba huo mwanzoni kabisa wakati umetokea, alituma salamu na walituombea. Yuko pamoja na sisi. Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, TAMISEMI, nimeongea naye asubuhi hii. Lakini pia salamu kutoka kwa kiongozi mkuu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na naibu katibu mkuu, wametutumia salamu. Lakini kwa ujumla simu yangu nimeshindwa kuifungua. Watanzania mbalimbali walioko ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, wengi wamepiga simu, ziko nilizojitahidi kuzipokea, Nyingine zilipiga mpaka usiku wa manane. Wanahuzunika pamoja na sisi, wako pamoja na sisi. Na kama alivyosema kiongozi wa Mwanza Press Club, msiba huu umeligusa taifa, umeligusa taifa sana. Kwa hiyo nimeona nizitoe salamu hizi kwenu, naamini na mgeni rasmi naye ataleta salamu pia hizi, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Lakini baada ya salamu hizo,
Niwahakikishieni uhuru wenu, haki zenu ziko salama mikononi mwa Rais Samia, na mimi kama mwakilishi wake nitasimamia. Na tunaanzia hapa leo. Nimeambiwa katika marehemu wanahabari hawa wako wanaowadai waajiri wao. Sasa waajiri, nisikilizeni, leseni zenu ninazo mimi. Natoa siku saba, kakope, kauze mali, kafanye lolote. Kama kuna mwanahabari aliyefariki kwenye ajali hii anakudai mwajiri, hakikisha umelipa na umeripoti kulipwa huko kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa baada ya siku 7 ripoti kwangu, niambie ambaye hajalipa tushughulike naye. Kutolipa haki za watu ni kuvunja sheria. Umemwajiri ili umlipe. Inawezekana umepitia hali ngumu, lakini hiyo ya hali ngumu tutazungumza baadaye kwa hawa ambao wako hai. Hawa marehemu siku 7 kuanzia leo, kama kuna mtu hakulipwa haki zake, familia yake ilipwe, na ukishalipa peleka ushahidi kwa mkuu wa mkoa kwamba umemlipa. Halafu haya mengine tutashughulika nayo baadaye. Lakini viongozi wangu wa juu jana wameniagiza jambo. Kumekuwa na matukio ya ajali kwenye misafara mbalimbali ya viongozi wetu, na bahati mbaya ajali hizi waathirika wakubwa ni wanahabari. Viongozi wangu wameguswa na jambo hili na wameniagiza tupitie ajali zote zilizohusisha wanahabari kwenye misafara. Mwezi wa Disemba mwaka jana ilitokea ajali moja Mtwara, kwa mkoa wa Mtwara ilikuwa anakwenda kwenye ziara, ikatokea ajali namna hii ikaumiza wanahabari. Juzi juzi mwezi wa 7 nadhani alikuwa waziri wa madini nadhani, na kwenyewe ikatokea ajali ikahusisha wanahabari. Hii nayo imeondoa wanahabari. Viongozi wangu wameniagiza tuombe wenzetu wa jeshi la polisi watuletee ripoti za ajali hizi, tuzipitie, tuone kwa nini zinagusa wanahabari, na tuchukue hatua ya kuweka itifaki nzuri itakayowalinda wanahabari wanapotimiza wajibu wao kwenye misafara ya viongozi wetu. Na hili niwaahidi viongozi wangu na wanahabari, tutalisimamia, tuhakikishe mnakuwa salama kwenye kutimiza majukumu yenu. Sasa zipo sababu nyingi zinazungumzwa, lakini tunataka tujiridhishe kutoka kwenye vyombo vyetu kuhakikisha kwamba tunazo sababu za kweli za kwa nini ajali hizi zinawagusa zaidi wanahabari. Tuchukue hatua. Naamini kama sio kuzimaliza kabisa, basi tunaweza kuzipunguza kwa kiasi kikubwa.
Kwa familia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meza kuu mtapata mwongozo mzuri hapo thabiti kabisa kuweza kubaki eneo la miili ya wapendwa wetu kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho kinapaswa kukabidhiwa hapo.
Haya, tangazo. Wale wawakilishi wa ndugu
Ana majina ya wale ndugu wateule kutoka katika familia mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa miili ya wapendwa wetu mmoja baada ya mwingine, hali kadhalika rambirambi ambazo zinatoka kwa wadau mbalimbali. Naendelea kuwakumbuka.
Na mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, mwisho kabisa wa shughuli hii katika hapa uwanja wa Nyamagana ya kuaga ndugu zetu ambao walipata ajali siku ya jana ndio inakamilika hivyo, na hawa ni watu wa mwishoni mwishoni wakipita kwa ajili ya kuaga, ili kuruhusu sasa mili hii kila mmoja uende katika sehemu ambayo ni ya familia inakuwa imeandaa. Zipo mili ambazo zitasafirishwa, lakini ipo mwili ambao kwa siku ya leo utafanyiwa mazishi hapa jijini Mwanza pale maeneo ya Kirumba. Mimi Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.